Nukta ya pili ni kuonesha kile tulichokifanya. Kwenye ukurasa wangu wa Facebook napenda kila kukicha kutuma video fupi inaonesha mazungumzo yangu na mazungumzo ya watu wengine niliowatembelea katika miji yao baada ya wao kutumia dawa ya 4A9. Dhamira ni ile ile nilosema katika nukta ya kwanza, ni kujua kutoka kwao uhalisia, ufanisi walioupata baada ya kutumia dawa ambayo mimi T.R.Msigwa nimetengeneza, na dawa hiyo imeshakuwa ni dawa rasmi kwa mujibu wa taratibu za Tanzania. Na hii imesaidia sana kufanya watu waweze kujitambua ni kitu gani tunafanya na kina msaada gani katika jamii, hata kama bado kuna wengine hawaamini, wanahisi ni dawa ambazo hazijafanyiwa tafiti za kutosha, ni dawa ambazo uwezo wake si rafiki zaidi kama dawa ambazo zimefanyiwa tafiti nje ya bara la Afrika. Ni mitazamo, hatuwezi kupinga mitazamo ya watu. Mnavyoishi duniani lazima mpishane kimtazamo, na ndio sifa ya Mungu. Watu wote hawezi wakawa na akili sawa, lakini mgonjwa anachotaka ni kitu kimoja tu. Mgonjwa anataka kuondoka katika dhiki ya maradhi yanayomsumbua katika safari yake ya maisha. Hata atoke daktari leo kutoka mbinguni au kutoka katika taifa lolote bora, kama mgonjwa yule hakupata mafanikio au hakupata tija, yeye hatosema kwako daktari ulikuwa na tija kwake. Atasema ulikuwa na tija kwake baada ya tatizo lake la afya kupata ufumbuzi wa kutosha zaidi. Hili ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo unaposema dawa hii si ya kisayansi, mgonjwa sayansi kwake haina tija. Mgonjwa tija anayoitaka au anayoipata ni baada ya kuondokewa na tatizo la moyo, kuondokewa na tatizo la sukari, kuondokewa na tatizo la nguvu za familia, kuondokewa na tatizo la kuwaka moto miguu, kuondoka tatizo yanayomsibu katika mwili wake, madonda ya tumbo na kadhalika. Akipata jawabu katika kile kinachomsumbua, atasema wazi kabisa dawa fulani imenifaa zaidi. Kwa hiyo kwake itakuwa ni bora kuliko kumwambia bwana, hii ndio dawa sahihi kwa sababu ni dawa ya kisayansi. Kama haina msaada wote kwake, hiyo sio dawa sahihi na wala sio dawa bora. Katika nukta yangu hii ya pili naonesha namna gani, kama nilivyosema, ninatoa ufafanuzi kwa sababu kusema ninachojua ni kuthibitisha nilichofanya, na ninathibitisha nilichofanya baada ya kuendelea kuonesha video fupi zinaoonesha matatizo tofauti tofauti yalivyopata jawabu baada ya kutumia dawa ya 4A9. Nizungumze nukta ya tatu ambayo ni moja ya swali nililoulizwa katika TV jana katika mahojiano ambayo niliyafanya na kituo fulani cha TV ambayo naamini kipindi hicho kitaruka muda mchache na watu wengi wanaweza wakanufaika baada ya kukisikiliza kipindi hicho. Nukta ambayo ya tatu nakwenda kuizungumza ni namna gani tumeweza kuonesha tofauti ya mtazamo wangu na mtazamo wa kimagharibi au mtazamo wa wale waliotengeneza vipimo ambavyo vinatumika kutambua ukubwa wa tatizo kwa mtu ambaye amepata virus wanaoleta ukimwi. Nilijibu kwa kituo kipimo cha kwanza. Nilijiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza nilojiuliza ni kwa nini unapoweka maji kwenye kipimo kikaandika negative pasipokuwa na dawa? Ukiwa na akili ambayo ni ya wastani, sio akili yenye kukua, unaweza kusema imetoa jawabu la huyu mtu ni negative wakati hukuweka damu, kwa sababu hukuweka damu ndio maana imetoa negative. Lakini ukisoma mwongozo au maelekezo yaliyotengeneza kipimo, Kuna majibu matatu tu au manne. Jibu la kwanza, kipimo kikiwa kina mistari miwili, huyu mtu ameathirika, na mistari iliyowiva, iliyokoza kwa lugha nyingine, au kwa lugha mnayoona nyie ni ya kitaalamu wanaita strong, ambayo siipendi kuizungumza. Lakini lugha ya pili ni mstari ambao haukukoza sana, ina maana tatizo sio kubwa sana kwa mujibu wa mwongozo waliotengeneza vipimo hivyo. Na mstari wa tatu ni ule ambaye uko hafifu sana, wenyewe wanaita nasari, ambayo ni kama vile dalili zinaanza za maambukizi. Kwa hiyo hii ni mstari wa tatu. Lakini mstari wa nne ni kipimo hakikuandika kabisa mistari yote miwili. Tafsiri yake kipimo hicho hakina majibu sahihi. Sasa nilivyoelewa kile kipimo jinsi kilivyo, nikaona hapana, hebu nijaribu kudondosha maji. Baada ya kudondosha maji, mstari ule, yale maji, ile damu ambayo ilikuwa imekaa pale au dawa ilikuwa imekaa pale, ikatembea ikaenda kuandika negative. Ilivyoandika negative, nikaanza kutengeneza maswali kwenye kichwa changu na kuanza kujiuliza kama kweli dawa hii iliyokuwa ndani ya kipimo ndiyo inaweza ikachambua damu hii imeathirika, damu hii haikuathirika, kinachojulikana kwenye damu ni nini? Kwa mtazamo wangu nikaona ni mafuta. Ni mafuta, na hii inathibitishwa kama utaenda kutizama kipimo kinachoitwa viral load machine, inasema copy. Damu imekopi utaratibu fulani ambao unaleta unaonesha kiwango cha utaratibu ule kimekuwa kikubwa kwa kiasi gani ndani ya damu. Haisemi virusi. Nikazidi kupanua wigo, na hapa ndipo nilipoanza kutafuta msaada wa ziada, na moja ya msaada wa ziada niliotafuta ni kutengeneza kirutubisho ambacho tukampa mtu ambaye anakiongoza kirutubisho hicho kuwasaidia walio wengi. Ni moja ya chachu ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa kuondoa na kupoteza lile wingu jekundu kwenye kipimo kile ambacho au ule mstari wa kwanza ambao unatambulisha kuwa mtu huyu ni positive, na tukaipa jina kuwa ni Charming Tea. Kwa hiyo mtu anapotumia dawa iliyotengenezwa na T.R.Msigwa anatumia na chai ambayo awe ana chai maalum ambayo atakuwa anatumia kwa kuleta msaada wa kupunguza mafuta kwenye damu.